Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita bersama-sama membacakan zikir ini sepanjang anak sedang menghadapi peperiksaan. Allahumma ya Alim, ya Hakim, ya Rashid, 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 ya Alim, ya Hakim, ya Alim, ya Hakim, ya Rashid. Ya Allah, alirkanlah kebijaksanaan ke dalam minda anakku agar dia dapat menjawab dengan baik. Allahumma ya Zahir, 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 Ya Zahir. Ya Allah, Kau nampakkanlah jawapan yang betul dalam minda anakku, kerana Kau Maha Menampakkan. Allahumma ya Fatah, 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 ya Fatah. Ya Allah, bukakanlah minda anakku seluas langit dan bumi, agar dia nampak segala jawapan yang betul. Amin ya Rabbal Alamin. Allahumma ya Bari, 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 ya Bari. Ya Allah, aku serah seluruh jiwa raga anakku hanya kepadamu untuk kau uruskan sebaik-baiknya sepanjang dia peperiksaan. Ya Allah, kau aturkanlah otak dan minda juga jari jemarinya untuk menjawab dengan pimpinanmu, Ya Hadi. Aku yakin hanya kuasamu sahaja, Ya Allah, aku tiada daya. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Okey, ingatan daripada Ustazah Nur Hafizah Musa, sila ulang dan ulang zikir ini. Kalau anak anda exam selama 1 jam, zikirlah. Bayangkan anak-anak sedang menjawab dengan betul dan senyum. Pastikan anak-anak ada dalam keadaan berwuduk masa hendak pergi ke sekolah. Kalau batal wuduk tidak mengapa, mak ayah perlulah beristighfar sepanjang peperiksaan. Diharap anak-anak menempuh ujian dengan tenang dan cemerlang.